And I want to advise these ODM people, please be careful. I've tried to warn you, but you don't listen. I know this man. Amemwambia ati atajenga SGR kutoka Naivasha mpaka Malaba. Ni uongo. When you meet him in Mombasa, ask him to show you the contract with a commencement date and a completion date. He will not show you because it does not exist. And even if he produces one, you must give us to verify because it will be fake. There is no such project. I have seen ametangaza ati atajenga 500 kilometers of ring road in Nyanza. I have looked at the budget estimates for 2026-2027 financial year. Not a single shilling for that project. How can you be promised a project that is not anchored in the budget? It's all a lie. So you people be careful as you make whatever decisions you want to make. Please benefit from our experience. We mean well for you and we mean well for this country. We want strong political parties for strong democracy. We don't want ODM destroyed. We want it to be part of the political process so that we have checks and balances and we have a strong and working democracy. Mimi watu ya Loitoktok nimeshukuru sana. Niko area, nitakaa nikija natembea, si ndio? Ona ũcũrũ ũkĩhĩa wega na ũthiĩte wega, endaga gũikara ũkiurugaga ndũkagĩe makindi. Ndatiguo ndathiĩ ndaikaikara ngaco ngakoroga kĩ ũcũrũ ndũkagĩe kĩ ĩni. Kwa hivyo nitaenda baada ya mwezi 3, mimi narudi, tunakaakaa, tunaongea na nyinyi, tunapangana, and don't be worried, things are okay. Kanisa yetu ya when they wanted to demolish that church, I was deputy president. My attention by Mheshimiwa Ngogoyo. The parish minister came with our elders, nikaita watu ya EPZ, nikaita Ministry of Trade na tukamaliza, tukakubaliana. Ambia William Ruto, usisumbue hilo kanisa. Mambo ya title deed ya PCEA Kitengela uwapate. Usiweke hiyo title ati ukuje naye siku ya campaign. Hata ukija naye hakuna mtu atakusikiza because hiyo maneno Riggy G, the land belongs to the church. And now we are asking the government, please hasten the processing of that title deed for PCEA Kitengela Church, one of our most beautiful churches in the country ya PCEA, ambayo Wakristo wamejenga kwa kujitolea. Kwa hivyo hakuna haja mjaribu kufanya siasa na hiyo kanisa. Hilo mambo nilitatua nikiwa kwa ofisi, tukakubaliana na kila kitu tukamaliza. Ile tu tunataka ni serikali iharakishe mambo ya title deed ya PCEA Kitengela ndio tuweze kuendelea. Ile PCEA Rongai pia walitaka kunyakua PCEA, nikasema hawezekani. Hii inaitwa avoidable housing. Watu manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka stima, kutia maji, kuweka sewage. Wananchi watajijenga moja, unaweka room moja. Ukiona ni 3 bedroom unaweka. Nitaka kujenga hizo manyumba hapo, tukasema hapana. Walikuwa wanataka pia kuchukua kiwanja private ya kuwa akilipisha, tukasema haiwezekani. As long as Riggy G is around, hakuna mtu atanyakua shamba la kanisa la. Siwezi kubali, kwa sababu ni kanisa letu. Hospitali ya maana sana pale Chogoria pale, very well. Na kwa hivyo hatutaki kanisa letu lisumbuliwe kwa mambo ya mashule. Our church has sponsored many schools that are doing very well. Hili ni kanisa la kuheshimika na tungetaka tuachiwe nafasi tujenge makanisa to develop masomo, to develop mahospitali.